Zimetamatika, niko na MOVICHI, shabiki kindakindaki, lakini huyu jamaa ni mchambuzi wa boli. E bwana, goli 5.
Tarehe 5. Kuna msanii mmoja alisema unataka kunichukulia poa, kati mwenyewe mtoto wa town. Ndio hii hapo imetokea.
E bwana, goli 5, goli la kwanza linafungwa, lakini anakuja kuchomoa mgeni rasmi ambaye alipangwa leo, Kibu Dennis mkandaji. Mashabiki mkaloa hivi mkasema mbona kama hii hatari nataka kujirudia ile msimu uliopita. Chuma cha pili kikaingia, cha tatu mpaka cha tano.
Yes.
Hii hali mliitegemea hii?
Unajua Simba alicheza kwa discipline kipindi cha kwanza. Ila kilichowatoa kwenye mchezo ni kuona kama wanatumudu. Kwanza historia ya ROBERTINHO na Yanga, hatukuwahi kupata matokeo mazuri sana chini ya ROBERTINHO, lakini baada ya kupata lile goli la Kibu Dennis wakasema okay, sasa hivi tukajilipue. Namna ambavyo walivyosema tukajilipue ndivyo ambavyo walikuwa wanatengeneza riski kubwa sana ya kufungwa. Yanga ukimwachia space,
Kaka, tuendelee.
Yes.
Mimi najua mna furaha eh?
Unajua yes, magoli matano hayatokei tu kimiujiza. Pale unapozidi kutengeneza nafasi za wazi wenzako wakazishambulia. Ukiangalia magoli yote tumetengeneza, goli la pili, la tatu, la nne, la tano, na kulikuwa kuna mengi sana. Pengine Pacome angeamua kutulia, Mzize leo angeondoka na magoli si chini ya magoli mawili. Kwa hiyo kuna katika mpira kuna sehemu tu utofauti wa wachezaji. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa ya ushindi. Wachezaji wa Yanga wamecheza mechi nyingi sana za kimataifa. Wachezaji wa Yanga ni wakomavu, wanajua kucheza big game. Namna ambavyo ukiangalia Simba wengi walikuwa wanacheza na jukwaa, kuanzia beki wake Inonga, ukimwangalia yule Siche Maloni na nini, walikuwa wanafanya vitu kwa ajili ya kumnufaisha mashabiki. Walikuwa wanafanya vitu kwa ajili ya kumnufaisha kocha ambaye aliwaambia wacheze vipi. Mimi sidhani kama mwalimu ROBERTINHO aliwaambia mfunguke, kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza sana eneo lao la nyuma, wakidefense vizuri sana, wakitunyima sisi nafasi. Ndio maana tulikuwa tunakosa mipira mingi sana ya kupeka. Lakini wamekuja wakabadilika, wakasogea mbele. Kilichotokea ndio hicho, goli 5.
Eh bwana, kama kauli ya Gamondi inaeleweka sasa hivi kwamba sijawahi kufungwa na Simba.
Yes, yeah, unajua kulikuwa kuna maneno ama makocha nao wanaangalia katika social media. Walikuwa wanazungumza ROBERTINHO anaiweza Yanga na nini. Kwenye press akazungumza akasema mimi nimekutana na Simba hakunifunga, tulitoka sare, naenda kukutana naye tena. Lakini unajua watu wanaotoka Amerika Kusini wanakuwa na spirit fulani ya upambanaji. Mwangalie Enzo Fernandez anavyocheza, waangalie kina Lionel Messi, angalia ile game ya Argentina na Ufaransa. Aishi mpaka aishe. Argentina wengi wana spirit ya kushinda, kwamba tushinde, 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 twende mbele, tucheze kwa kasi. Yanga tumebadilika sana. Simba leo watajua kwa timu yao inahitaji maboresho makubwa sana. Sisi kama Yanga tunaambia tabulele la la la.
Tabulele? Tabulele? Bwana, Simba ametoka sare hapa. Alimfunga hapa Ahly goli 1, kaenda kule Ahly kashinda kwenye mikojo ya penalti, Ahly kapita. Kipimo sahihi cha Yanga ni Ahly au Ahly ni kipimo sahihi cha Yanga?
Ahly timu kubwa sana brother. Lazima tuweke respect ya mpira. Ni klabu ambayo imeongoza kwa na makombe mengi sana hapa Afrika. Al Ahly wananunua mchezaji wa bilioni 2. Simba na Yanga bado sana. So Simba na Yanga kwa ukanda wetu huu bado sana kutoa bilioni 2 umsajili mchezaji bado tunaelekea huko angalau. Kwa hiyo unajua wameenda kwenye michuano yao ya Africa Football League. Simba kupata matokeo. The same na Al Ahly hakupata pia matokeo. Al Ahly leo atakuwa kapata ujumbe mkubwa sana kwamba naenda kucheza na timu ya design gani. Yanga hii blaza, tunashukuru kwa mashindano yaliyopita ametupa ukomavu mwingi sana. Leo hii yani wachezaji hawana hofu. Tucheze tena nani? Hatuna hofu. Tunacheza mpira, tunaelewa mpira, tunaishi kwenye mpira. Ndio Yanga, wachezaji wana spirit. Hata mimi nakwambia blaza, hata tuilete timu yoyote kutoka Uingereza au si wapi, Yanga atapata matokeo hapa kwa sababu wanafuata zile principles za mpira. Tukabe vizuri kuanzia eneo letu la low block, tuende katikati middle block, tukamalize vizuri. Angalia namna wa kufanya build up. Golikipa wetu leo alifanya makosa wakapata goli, lakini ukamwona akatulia, akaambia mabeki wake makosa kwenye mpira yanatokea, tutulie, tufate misingi yetu, tuanzishe mashambulizi chini, tuwavute kama hatuendi ila ndo tunaenda. Mwisho wa siku unaona matokeo. Kwa hiyo hii ni salamu tosha sana. Al Ahly anakuja Tunaye kwenye makundi. Sisi plani yetu ni kufika robo na kuendelea mbele, na kama Mungu atatubariki tunaweza tukafika mbele, lakini pointi ya kwanza ni lazima tumalize wa kwanza kwenye group. Tunamaliza vipi? Ndivyo ambavyo tunavyocheza kama tulivyocheza na ndugu zetu mtani.
Bwana, tunawaambiaje neno moja tu mashabiki wa Simba?
Timu yao mbovu, tulikuwa tunawaambia muda mrefu timu mbovu, ila papatu papatu tunaita fluke wameenda. Blaza, Simba anasajili kwa miemko. Sikuona sababu ya Miquissone. Mimi kila siku nazungumza mpira. Miquissone unamleta. Kasaidia kitu gani? Usilete kwa sababu ya pressure ya mashabiki. Angalia sisi, kila mchezaji tuliomleta amefanya matokeo mazuri. Kuanzia Pacome, Maxi, ni viungo ambao wana idadi kubwa ya magoli. Wao wanaenda kumsajili mchezaji mtu kama Yelu, nani yule? Acha Onana. Kuna beki wao yule Chemaloni. Ni beki mzuri, ila wakaanza kumjaza pressure, ukuta wa Yeluko si nini. Mwisho wa siku angalia makosa alikuwa anafanya. Ukimshambulia anakuachia makosa, anakushambulia. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Simba bado mapema sana. Pointi 6 ni nyingi, ila wanashukuru ni mwezi wa 11, tuna miezi mingi ya kujipanga. Wajipange, waache maneno, waache taarabu, wacheze mpira, mwisho wa siku tutakuta mbele.
Mnasema tabulale?
La.